Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani tukiwa katika Suratul Asr. Suratul Asr ni sura iliyoteremka Makka, kwa hiyo suratun Makkiya. Na hii sura iko na aya tatu, na ni sura al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala asema law tadabbara an-nasu hadhihi sura lawasi'atuhum, lau watu watazingatia hii sura vizuri, basi sura kama hii ingeliwatosha. Yani Qur'ani lau kama haikuteremka chochote isipokuwa Suratul Asri peke yake, basi ingetutosheleza katika mambo yetu yote. Na hii sura, kabla ya kueleza tafsiri, ina fadhila, na fadhila yake imepokelewa na al-Imam At-Tabrani, asema ya kuwa maswahaba wanapokutana basi hawawachani kila mtu kwenda zake mpaka mmoja wao amsomee mwenzake Suratul Asr. Haondoki mpaka mmoja wao amsomee mwenzake Suratul Asr, kisha ndio wasalimiane, kila mtu aende zake. Ndio ukihudhuria baadhi za vikao Waislamu utakuta wakimaliza kikao wanasoma Suratul Asri, ima kwa pamoja au mtu mmoja. Kwa hiyo Suratul Asri unapokutana na rafiki yako au umekuwa mahali kwenye hata mkutano, mwataka kuondoka, mmoja asome Suratul Asri, basi huwa ni kama kusema kumaliza kikao chenu na kuagana, kisha ndo mnatoa salamu na kila mmoja yuenda zake. Suratul Asr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri, wal asri. Na apa, hii wao ni ya kuapa, kama kusema wallahi, na apa kwa jina la Mungu. Na hii wal asri, na apa kwa al asri. Al asri ni nini? Kuna khilafu nyingi kwa ulama, lakini muhimu ni kuwa al-asr ni zama, wakati. Na mnavyojua mwanadamu hawezi kuishi mpaka awe na vitu viwili ndipo uweze wewe kuishi. Kitu cha kwanza lazima uwe na mahali, lazima makan, lazima zaman. Mwanadamu yoyote hawezi kuishi bila ya makan na bila ya zaman. Huwezi kuishi bila ya mahali na huwezi kuishi bila ya zama, wakati, haiwezekani. Mathalan, tuondoe wakati katika maisha yetu, ondoa zaman kwenye maisha. Utaeleza vipi mambo ya jana? Hebu eleza kuhusu jana, eleza kuhusu juzi, eleza kuhusu kabla hujazaliwa, eleza kesho, eleza skuli itafunguliwa lini. Ukiondoa zaman, ukiondoa wakati, yawezekana kuishi? Huwezi. Kwa hiyo mwanadamu ahitajia zaman, aseme asubuhi tumfanya hivi, kesho saa 10 tutafanya hivi, mwaka jana nilifanya hivi, mi baada ya miaka miwili nitamaliza hivi, mwezi wa Disemba nitafanya hivi. Hizo ni zaman. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuishi bila ya zaman, na zaman ni kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba. Mwenyezi Mungu alikuweko bila ya zaman. Vile vile mwanadamu hawezi kuishi bila ya makan, bila ya mahali. Hebu lete hivi waishi bila mahali. Hakuna kitu chaitwa Malindi, hakuna Mombasa, hakuna Nairobi, hakuna Arabuni, hakuna Europe, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna makan. Hebu ishi, utaishi vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo mwanadamu siku zote lazima yuko katika zaman na yuko katika makan. Haiwezekani kuishi bila ya hizi vitu viwili. Duniani tuna zaman na makan, na akhira pia tuna makan na zaman. Kwa hiyo wal asri, Mwenyezi Mungu akaapa na kitu muhimu kama hichi, nacho ni kitu cha zaman. Mwanadamu anapojua zaman vizuri ndio your plan. Yani mathalan nyinyi hivi sasa kwa nini mmekuja kwenye camp? Kwa sababu uliona kuwa hii zaman itaingiliana na mambo yako. Kuna mwingine ameona la, hizi tarehe kuna harusi, Hizi tarehe nitakuwa niko mahali fulani, hizi tarehe kuna mtu atakuwa amekuja kwangu, hizi tarehe. Kwa hiyo unaona zaman ndio utaweza kuplan. Hivi sasa ulimwengu mzima uko na vision 2030 kwa sababu ya zaman wameplan. Kwa hiyo 2019 tutaachieve hii na hii, 2020 tutaachieve hii na hii, 2021 tutapaka ikifika 2030 iwe tumefika mahali fulani. Kitu gani kimewawezesha wao kuplan? Al-asr, zaman. Kama hakuna wakati, mwanadamu hawezi kuendelea. Kuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, mtu kukupa wakati wake na mtu kukupa mali yake. Kwako wewe kipi kina thamani? Ha? Wakati si thamani, si pesa. Wakati una thamani, una value zaidi kuliko pesa. Mfano, kuna harusi tarehe 27 Disemba, ukawaalika watu wengi, karibu watu 600 ukawaalika wahudhurie harusi. Hao watu 600 kila mtu amekutumia shilingi 10,000, asema mimi sitowahi, lakini hii itakusaidia harusi, hii itakusaidia harusi. Imfika tarehe 20 na ngapi tumesema? 27. Unkwenda kwenye holi peke yako, utasikia vipi roho yako? Zile 10,000 zitakuwa zimefanya nini? Zimekodisha, zimekupamba, zimepambisha, zimetia mataa, zimeleta maji, hakuna watu. Sasa wale walokupatia 10,000 10,000 na yule ambaye kwamba amekuja, yupi ndiye ambaye kwamba yuko na value zaidi? Huyu alokuja ametoa nini yeye? Wakati. Wakati ni kitu ambacho kwamba kina thamani. Na siku hizi kuna course, namna ya mtu kuhifadhi wakati wake, kutumia wakati wake ni course. Kuna ya siku 3, kuna ya mwezi. Vipi utaprogram mambo, vipi utapeleka mambo, namna ya kutumia wakati. Kwa hiyo aya kama hii imeanza kufungua na jambo gani? La wakati. Wal asri, na apa kwa zama. Baadhi ya ulama wengine wasema zama hizi zinazozungumzwa hapa wal asri ni zama alizozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuishi, yani ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasema? Kwa sababu huu ulimwengu kuanzia ilipoanza hiyo zaman, kuanzia huko kabla ya Nabii Allahi Adam mpaka ulimwengu umalizike, mwanzo mpaka mwisho, kama ulimwengu utakuwa umekaa miaka milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 10, hizo muda wote ule, muda upi ndio mtukufu zaidi katika ulimwengu? Ni muda alioishi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna muda mtukufu kama muda alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wengine wakasema Mwenyezi Mungu yuwaapa na zama alizoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio zama tukufu katika ulimwengu. Taib, tunapojua umuhimu wa zama, zama zinapatikaniwa kwa hii nidhamu ambayo kwamba tunaujua ya masaa 24, kuna mchana, kuna usiku, kisha masaa 24 haya yatembea, tunapata siku, kisha tunapata wiki, kisha tunapata mwezi, kisha tunapata mwaka. Kwa hiyo zama zinatusaidia kwa upande wa jua. Jua ndo linatupatia hiyo control ya kujua sasa tumemaliza mwaka, kama mnavyojua jua linavyozunguka. Na kiscience hili jua kila mwaka linarudi nyuma part of the second, sehemu ya second linarudi nyuma. Yani hali ule mwaka tuseme 2020, si huwa ni tarehe 31 Disemba kuamkia tarehe 1 Januari saa 6 za usiku, lile jua huwa limeshamaliza raundi yake kabla ya saa 6. Lakini kwa sababu sisi tuangalia saa, hatuangalii jua, ndio tusema Happy New Year, kumbe hakuna New Year ishaingia. Uchelewa kusema. Lakini kidogo sana, na kila mwaka inarudi nyuma kidogo. Na hiyo inatuthibitishia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiyama hakisimami mpaka jua litoke kinyume, badala ya kutoka east litoke west.
Na scientifically imethibiti hilo jambo litafanyika. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal asri, na apa kwa zama, akasema baadaye innal insana, hakika ya mwanadamu, mwanadamu yoyote, awe ni Muislamu, awe si Muislamu, awe mwanamume, awe mwanamke, awe msomi, awe mjinga, kila mwanadamu, innal insana lafi khusrin, hakika yuko kwenye hasara. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema na apa kwa zama, hakika ya mwanadamu yuko kwenye hasara? Kwa sababu usipojiplan time yako itafanya nini? Itapotea. Ndio hasara sasa hiyo. Usipojiplan, usipojiwekea timetable, usipojiwekea nidhamu, itakuwa wewe sasa umeshaanza kuingia kwenye nini? Kwenye hasara. Yani mathalan wewe hujui kamwe kesho utafanya nini, hujui, hata huna habari. Umeamka saa ngapi hata haikukeri. Ukiamka utafanya nini hata haikukeri. Basi ujue wewe uko kwenye hasara, unapoteza time yako. Hata kama ni mwanafunzi. Wewe kama ni mwanafunzi ni muhimu ujipange. Mimi naamka alfajiri, nikimaliza kuamka alfajiri nataka 30 minutes nisome Quran. Hiyo ni tayari wajiplan. Baada ya 30 minutes nimesoma Qurani, nataka nipumzike kidogo tena, wapumzika. Lakini nataka saa 2:30 niamke. Saa 2:30 nikiamka nataka ninywe chai. Saa 3:30 nimuulize mama, kuna kazi wahitajia nikusaidie au nini? Hakuna kazi. Niangalie kama nisome kitabu, nimtembelee mtu katika familia yangu, niangalie TV nijue kuna habari gani, niangalie kitu cha faida. Lazima ujiplan. Lakini ikiwa wewe huna plan yoyote, wewe ukiamka futa matongo tongo, uenda kwenye kioo wajiangalia, nusu saa pale basi, uangalie huku, ukiangalia huku, angalia huku, maana wasichana na vioo, vioo na wasichana ni kazi yao. Wakishakuwa wakiolewa ndo sasa ndo zaidi, sio kioo kimoja, kioo huku, kioo kule, kioo huku, hajijui, kila siku hajijui mpaka ajiangalie, ndiye mimi, ndiye, mashallah, leo kumfanyika nini? Yatakikaniwa ukijiplan wakati wako hutopoteza wakati. Nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu asipojua time na akazimanage vizuri time zake, basi huyo mtu ajue ana hasara. Time management programs zinazofanywa hizi za course ni time management, wapatiwa mpaka certificate namna ya kudhibiti time yako. Kisha Mwenyezi Mungu akawaeleza watu wanne ambao kwamba wao hawa watu wanne wanajua kutumia wakati wao vizuri, hawawezi kuingia kuwa ni katika wanadamu wenye kuhasirika. Arba'at awsaf lilinsan alladhi la yakhsar abadan, kwa sababu huku innal insana lafi khusr illa, isipokuwa sasa istithna wametolewa. Wa kwanza ni nani? Alladhina amanu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye kwamba ameamini, yuko na iman. Mtu ambaye kwamba yuko na iman hawezi kukubali kutumia wakati wake katika ubaya. Lakini mtu ambaye kwamba hana iman aweza kutumia wakati wake kuua, ni hasara au si hasara? Aweza kutumia wakati wake kuiba, aweza kutumia wakati wake kusengenya, aweza kutumia wakati wake kutia fitna. Lakini mtu wa kwanza ambaye kwamba wakati wake hauendi kwenye hasara, illa alladhina amanu, wale ambao kwamba walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini mitume, wakaamini malaika, zile sifa za iman. Mtu wa pili ni nani? Mtu wa pili, waamilu salihat, wale wenye kufanya mazuri. Wa kwanza ni iman. Iman faida yake zaidi ni ya nani? Ni yako mwenyewe, si iman ni yako. Kwa hiyo hii faida inarudi kwako. Waamilu salihat, hii faida inakuwa ni ya nani? Kwa watu. Unaona Mwenyezi Mungu amechanganya vitu vinazokupatia wewe faida na vitu ambazo kwamba zinawapa watu faida. Waamilu salihat, na wale mwenye kufanya mambo mazuri. As-salihat ni mambo mazuri.
Kutoa sadaka, zote zaingia. Hata kusaidia mtu pia inaingia katika amilu as-salihat. Hata kuondoa takataka, yani mathalan wewe umetoka msikitini, uenda hivi ukakuta kuna jiwe, ukalichukua jiwe ukaliweka mahali pake, unaingia katika amilu salihat au huingii? Waingia, umepata thawabu rahisi sana. Umekwenda hivi umekuta karatasi mahali, ukaichukua ukaipeleka kwenye dustbin, umepata katika amilu salihat. Umeona nguo ya mwenzako imepigwa na upepo, imeanguka mahali, ukaichukua ukaiweka vizuri, umeingia katika waamilu as-salihat. Uko nyumbani, hata vyombo kazo amechelewa, wewe hufai kuosha vyombo. Ukiosha vyombo utakuwa umefanya nini? Waamilu salihat. Ni jambo zuri. Yani si lazima kila kitu awe kilitakuwa kwa mtu mwingine. Umekwenda nyumbani, mama ameamka ameondoka, umeingia chumbani haraka haraka ukasafisha ukamtandikia, akirudi umeona kitanda kimetandikwa, ule mama atafanya nini? Atasikia vizuri, utakuwa umefanya nini? Waamilu salihat. Kwa hiyo amilu salihat ni kila kitu ambacho kwamba ni kizuri. Na tukiangalia katika aya nyingine ya suratu Tabaraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika hiyo amilu salihat mtu atakikaniwa awe vipi. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ayyukum ahsanu amala. Kwa mtu anapofanya jambo pia usilifanye tu kuliondoa, walifanya kiquality. Maana ya ahsanu amala, walifanya jambo kiquality. Kama ni kupika, wapika kiquality, sio wapika chai mtu akiangalia hata hajui chai hii imeelekea wapi. Ukiambiwa siku hiyo upike wewe mtuzi, ndio utakakuonesha, mtaona leo. Atakwenda kuikoroga ili asiambiwe apike tena, au akipika ataipika hivi hivi. Kuvaa pia vaa ahsanu amala, ukifagia fagia ahsanu amala, ukizungumza zungumza ahsanu amala. Sisi ni watu wa quality. Umma wa Kiislamu ni umma wa quality. Ukiwa ni daktari, yatakikaniwa utabibu wako ufanye vipi? Ahsanu amala. Kama ni injinia uwe ni ahsanu amala. Kama ni mwalimu ahsanu amala. Kila kitu chako kiwe ni ahsanu amala. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba tunahitajika. Kwa hiyo sifa ya pili ya wale ambao kwamba hawapati hasara ni wale ambao kwamba waamilu as-salihat. Na salihat tumesema ni kila kitu kizuri. Kila kitu kizuri kinaitwa ni katika as-salihat. Hata asokuwa Muislamu, jirani yako mathalan, jirani yako si Muislamu, ukampelekea nyama, ukampelekea mchele, ukampelekea nguo, ukisikia mgonjwa ukaenda kumtembelea, au ni makosa? Ha? Si makosa. Ni katika waamilu salihat, ni katika mambo mazuri. Hata akifiliwa ni haramu kwenda kuzika? Ha? Si haramu wewe, lakini utategea tu, usiende mapema, kwa sababu kuna ulevi, kuna uchafu katika baadhi ya mazishi ambao kwamba sio Waislamu. Kuna wengine la mazishi yao hata kama si katika Waislamu, lakini yana ihtiram, yana nidhamu ambao kwamba haikhalifu. Ikiwa kuna kukhalifu, utategea wakati maalum uende tu ili uonekane, utoe pole, uondoke. Wataka kuwasaidia, yafaa kuwasaidia katika mazishi au haifai? Yafaa. Lakini kama wajua watafanya ulevi, usipeleke pesa, peleka mchele, peleka unga, peleka mafuta, peleka sukari. Hizi zote ni amanu wa amilu salihat. Mtu atakikaniwa awe ni mwenye kufanya mazuri kwake, kwa Waislamu, kwa hata wasiokuwa Waislamu, bali hata kwa wanyama. Wa amilu salihat, kwa wanyama. Ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa kuna mtu ameingia motoni kwa sababu ya paka. Alikwenda akamfungia badala ya kumpatia chakula au amwachilie akatafute chakula kwingine, lakini akaenda akamfunga na hakumpa chakula, paka yule akafa, yule mtu yuenda motoni. Kwa hiyo amilu salihat inaingia mpaka kwenye environment. Utakuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fuqaha ulama wakitueleza ya kuwa mtu hafai kukojoa kwenye mti wa matunda, haifai. Kwa sababu yani mgomba, uende ukakojoe kwenye mgomba, Zile ndizi utakuwa umetufanyia nini? Watuharibia environment, watuharibia matunda yetu, watutilia harufu. Fuqaha wamesema haifai kukojoa katika barabara wanaopita watu, haifai kukojoa kwenye baraza watu wanapokaa, kwa sababu ukikojoa pale watu wakienda kukaa wataanza kusikia harufu mbaya. Kwa hiyo kukojoa, kuweka choo, kutupa taka haifai. Kuna wengine wafanyakazi wetu yatakikani watu wasimamie. Ukimwambia akatupe taka, atoka nje pale azimwaga hata kwa jirani kwenye dirisha lake. Haram, haifai. Lazima taka akazitupe mahali husika panapotupwa taka, kwa sababu haifai kuudhi watu wala kusumbua watu. Zote zote hizi zinaingia katika waamilu salihat. Kwa hiyo sifa ya kwanza amanu inarudi kwa mtu. Sifa ya pili amilu salihat inakuwa ni kwa watu. Watawasau bilhaqi, hii ni sifa ya tatu ambayo kwamba mtu akishikamana nayo atadhibiti wakati wake. Ndio maana twasema hii sifa ya pili ni muhimu sana katika kuhifadhi wakati wa mtu. Hata kama umekaa kitandani, kweli nyumbani hakuna amilu salihat, hakuna skuli imefungwa, madrasa imefungwa na wewe uko nyumbani, kweli nyumba haina amilu salihati hata moja, ili wewe ukae tu kwenye kitanda? Au ziko nyingi? Ziko tele. Hata kama ni kuingia store ukaekaeka bizari huku, ukarudisha huku, ukakeka huku, ukaingia jikoni ukapanga panga sinia ukazileta huku, masufuria ukaleta huku, yani mambo mengi waweza ukayafanya, na yote yanaingia katika waamilu salihat. Na pia ni exercise kidogo, wapeleka mkono hivi warudisha hivi, badala ya kukaa peke yake. Kwa hiyo watawasau bilhaqi, jambo la tatu mtu ambaye kwamba anaweza kuhifadhi wakati wake ni kuzungumza. Itawasau ni kuzungumza. Sasa zile ilikuwa ni kutenda. Watawasau bilhaqi, uwe unahusia haki. Kuhusia haki, ukimwona mwenzako msichana mwenzako mwambie la, usifanye namna hiyo, hii haifai, hiyo atakana uswali, usifatane na mwanamume yule, ni mbaya. Angalia msichana yule mwenzako ule si mzuri, tushikane twende msikitini tukaswali, tushike mswahafu usome. Yani wahusia haki. Kuna akhira, kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam atakana tumsikize, kuna Mwenyezi Mungu yutuona. Daiman yatakikaniwa uwe mazungumzo yako ni mazungumzo ya haki, yasiwe ni mazungumzo ya batil. Sio ukimwona uonaje tumfanyie huyo, wewe tufanye vile, uenda kuingia kwenye humaza, uingie kwenye malumaza. Hakuna, haifai. Usiingie kwenye humaza wala lumaza. Tuhifadhi ulimi wetu. Hii watawasau bilhaqi, iwe wewe daiman mazungumzo yako ni mazungumzo ya kulekeza pazuri kwa wenzako. Hii watawasau bilhaqi pia inakuwa kwa mwenzako, wamlekeza njia. Umemwona kuvaa hijabu vizuri, usikae kando ukamzungumza ukafanya humaza, la, nenda kwa njia nzuri hivi, mweleze, la, hijabu yawekwa hivi, haiwekwi hivi. Sio we hijabu yawekwa hivi, weka hivi hijabu. Atakubali? Hawezi kukubali kiujeshi. Yatakikaniwa kwa hikma, kwa uzuri, kwa upole. Kwa hiyo watawasau bilhaqi inaingia mambo mengi, lakini ya nini? Ya maneno. Waamilu salihati yaingia maneno, yaingia mambo mengi, lakini ya vitendo. Jambo la mwisho, sifa ya nne, watawasau bisabr. Hapa ndo kuna kazi, kwa sababu mtu ambaye kwamba ni amanu, kisha tena awe ni amilu salihat, kisha awe ni tawasau bilhaqi, lazima kuwe na subra. Maanake utambie, he, umesilimu lini? Au sio? Ukianza kushika mswahafu, umeanza kuzungumza ukweli, umeangalia sasa kwenye YouTube, waingia kuangalia visa vya manabii, visa vya Qur'ani, mawaidha, waangalia mambo ya Islamics peke yake. Sasa atakayekuja muslimisha kwenye daura. Sasa itakana ufanye nini? Watawasau bi sabr, subiri, mwache tu, wala usimjibu vibaya. La, ombe la, tulikuwa kidogo tumetoka timing. Sio usimwambie wajua tulikuwa tunde motoni. Pia usimwambie kidogo tuntoka timing. Tuliishi kidogo katika hali, lakini hivi sasa la, alhamdulillah tumepata mawili matatu ya Mwenyezi Mungu na Mtume, wacha sasa turekebishike. Hata wewe pia usiende huku na huku, fanya hiki na hiki, sikiza hiki, vaa vile, usivae hivi, usiende huku, nenda huku. Kwa Kwa hiyo hili la mwisho watawasau bisabri ni muhimu. Na yule mwenzako ambaye kwamba wamjua ameshika dini na yeye pia mahusiana, la tusubiri, watu watatutezea, watu watatuangalia vibaya, bali watu wataanza kuwafanyia makero haswa, maudhiko makubwa makubwa, atakupitia akikufanyia zile kina huma za na luma za wazi wazi, sasa sio zile za kujifita. Kama ni kwenda mahali hatakupigia tena simu wala hatakutefuta, ili kukutia utungu tu. Wewe si umejifanya msilimu, utaona kama tutakuchukua kwenda mall, utaona kama tutakwambia twenda mahali, utakuta sasa mambo yamebadilika. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia nini? Watawasaubi sabr, yatakikaniwa sabr. Kwa hiyo hizi ni sifa nne ambazo kwamba zinamfanya mtu aweze kuhifadhi nini? Wakati wake. Na wale waliokwenda kombo, mara nyingi utakuta ilikuwaje wakaenda kombo? Walikosa kuhifadhi wakati wao kwa kupitia hizi sifa nne. Alipata time akakaa akaanza kuzungumza mambo machafu. Wajua takana kidogo toe stress, jua tension nyingi, wacha twende out, angalia yule mwanamume yule tena aweza kukufit wewe, maneno maneno. Unaona hiyo wakati ameutumia kwenye amanu, huu wakati ametumia kwenye amilu salihat, huu wakati ametumia katika tawasau bil haq, huu wakati ametumia katika tawasau bis sabr. Ndio maana amekwenda kona moja kwa moja. Kwa hiyo usipokana haya mambo manne, wewe uko kwenye risk ya kwenda vibaya. Usiposhika mambo haya manne uko kwenye risk ya kwenda vibaya. Hakikisha kila time yako ina amanu au ina amilu salihat au ina tawasau bil haqi au ina tawasau bi as-sabr. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.